Hebu pima tena.
Niweke humu.
Toboa. Alafu kuna maji humu, kuna kata ya maji. Kata kwanza maji afu pini. Maji, kata kwanza maji. Ah, jitoboa. Jikaze. Okay.
Inatosha.
Dondosha maji. Basi. Hivyo vyote weka kwenye maboksi kwa niaba ya kutupa.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.
Hello. Oh, kila unapopiga na kwa bado niko na kazi mkononi. Fanyie subira kidogo kama dakika 15 tuone. Mwenzetu, hilo tatizo lina miaka mingapi?
Tatizo langu muda mrefu. Nilipima kwa mara ya kwanza 2007 ndio niligundulika, lakini dawa nilianza kunywa 2000 na ngapi? 22, 2020, kama 2020. Nimetumia kama miaka 2.
Wakati unatumia dawa ambazo umepewa hospitali husika kwa muda wa mwaka mmoja, ulikuwa na taarifa gani ya kiafya, afya yako, taarifa?
Afya yangu kwa kweli ilikuwa nzuri, nilikuwa sisumbuliwi na kitu chochote. Lakini wakaniambia ukiendelea kuishi na virusi bila kutumia dawa utakuja kuugua.
Naomba unisikilize tena ili iwe rahisi kunijibu. Nasema hivi, tokea uanze kutumia dawa, sawa, kwa muda wa mwaka mmoja ukitumia dawa, taarifa yako ya afya inasemaje?
Ilikuwa haina shida.
Sawa, haina shida, inasemaje? Labda niulize hivi, kabla hujala dawa virus wako walikuwa wangapi?
CD4 yani.
Virus, dada usikie au?
Virus.
Ngoja, kuna CD4, kuna CD8, kuna virus, si kuna ini, kuna figo. Mimi nauliza virus walikuwa wangapi?
Hiyo sijui kwa kweli.
Hiyo hujui, haukuwahi kuuliza.
Sikuwahi.
Alokupa vidonge akukwambia kama bwana, tunakuanzishia dawa kwa sababu A, B, C.
Aliniambia wananianzishia vidonge, lakini afya yangu haina nani, yani aliniambia tu kuhusu CD4 zilikuwa 600, 602, ila mambo ya virus nini ya kuniambia.
Kiwango cha 600 ni mtu atakiwe kutumia dawa akiwa kiwango cha 600. Kwa sasa hivi sheria zetu za afya hizo zao, ukishajua tu maambukizo unaanzishiwa dawa, lakini zamani hata WHO mpaka ufike 350 na kitu.
Na Na mimi siku wananipa dawa niliwaambia, nikamwambia mbona mimi nani CD4 zangu ziko juu? Wakasema yani ukigunduliwa tu kwamba unaishi na virusi vya ukimwi lazima uanze kutumia dawa.
Okay, sasa ukisema na taarifa zangu ziko nzuri, mimi nielewe nini?
Yani nilikuwa sipati, wanasema nini, magonjwa nyemelezi. Nilikuwa sisumbuliwi nayo, na ndio maana nilipoenda wakanianzishia tu dawa, wakasema kwa sababu unaishi na virusi vya ukimwi lazima uanze dawa, lakini nilikuwa sina shida kwamba naugua mara kwa mara nini, nilikuwa hamna.
Kuto kuugua na kuugua hakutoi picha uko wapi wapi unaelekea. Yaani acha sijui ni bora nisikuulize kwa sababu hauna taarifa.
Sasa basi kwa kifupi tu sina taarifa yoyote kwa kweli, kwa sababu sina taarifa.
Mimi nafikiri ungesema hivyo, ungesema vizuri, huna taarifa. Aya. Kwa nini sasa utafuta dawa nyingine wakati unapewa dawa za bure?
Za bure. Zile si tunaambiwa kwamba zina madhara, sio nzuri.
Umeanza kujua taarifa hiyo baada ya kupewa au kabla ya kupewa?
Kabla hata sijapewa nilikuwa naijua hiyo taarifa.
Kwa hiyo ulienda kula dawa yenye madhara ukiwa unajua.
Sasa kwa sababu nilikuwa sina mbadala, ilibidi tu, na nilivyoenda wakaniambia lazima uanze kutumia dawa. Sasa baada ya kukusikia wewe, ndio nikasema ngoja nije, ikiwezekana nije niziache hizi zenye madhara. Ina maana ningekufahamu kabla sijaanza kutumia, sidhani kama ningetumia zile dawa.
Ulinifahamu kupitia nini?
Kwenye mitandao.
Mitandao ya kijamii. Okay. Ulinipigia simu asubuhi? Kwa nini ulinipigia asubuhi?
Nilikupigia maana Jumamosi nilikuja nikakukosa. Ndio maana leo nikasema nikupigie nijue kama upo.
Okay, unipigie kama nipo. Kilo zako ziko ngapi?
Sasa hivi na 78.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji nakunywa kama lita 1, lita 2. Nisema tangu nimeanza kutumia hizi dawa sinywi sana maji kwa sababu muda mwingi tumbo linakuwa limejaa. Lakini kabla nilikuwa nakunywa lita 2, 3.
Mimi ningekushauri
Ndio.
Yaani umekosa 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 mpaka saa 12 lita 4.
Ya maji.
Kwa lita 4 ya maji.
Mm.
Halo. Halo. Haya, lita 4 ya maji. Labda hata ukiwa na pilika pilika zako za mjini wapi, ni vizuri unywe, kwa sababu ninachokiona hapa, ndio maana nimeomba kipimo kingine.
Mm. Mm.
So kipimo cha kwanza kimeonyesha kama tabaka sita ya mistari, afu ndio inakuja haisafishiki. Inaonekana na kipimo kingine. Kipimo kingine
Mm.
ubazi mmoja mstari umekuwa kaki, mmoja umekuwa wiki sana. Sasa kwa uzoefu wangu mimi naona maji ni hafifu, maji si ya kutosha.
Sinywi maji ya kutosha.
Halo,
Ah.
naam, nzuri bwana, hali yako? Ungenipa dakika 8, ungenipa dakika 8 au 10 ningeshukuru. Halo, salama dada. Haya, salama tu. Ah, tunakwenda tunashukuru, sijui wenzetu. Mhm. Mm. Sasa ungenipa muda, nipe muda kama dakika 10 hivi.